Makaburi ya wasio na hatia. Karibu kwenye simulizi hii ya kusisimua iliyojaa maajabu mengi na vitu vya kutisha. Ni mimi msimuliaji wako Jimmy Daddy. Nikukumbushe, kama hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza alama ya kengele, utakuwa umesubscribe, kisha like, share na comment. Na hii ni TAMUUSTORY. Jina langu naitwa Togolai Mahimba, ni mtoto wa mwisho kati ya watoto 7 kwenye familia yetu. Sinai Mahimba ambaye kwa sasa ni marehemu, baba yetu alifariki miaka 3 iliyopita baada ya kuugua ghafla. Kifo chake kilitawaliwa na utata mkubwa, na hata siku ya mazishi yake kulitokea mambo mengi ya ajabu ambayo mpaka leo siwezi kuyaeleza. Nina mambo mengi ambayo ningependa kukusimulia ndugu msikilizaji, lakini kwa kuanzia naomba nikueleze mambo machache yaliyotokea kabla ya kifo cha baba yetu, ambaye mimi ndiye nilikuwa mtoto anayenipenda zaidi. Kabla hajafikiwa na mauti, baba yetu alikuwa ni mtu maarufu sana kijijini kwetu Makongorosi, Chunya, mkoani Mbeya tulikokuwa tukiishi. Kilichofanya awe maarufu kiasi hicho ni kazi yake ya uganga aliyokuwa akiifanya mbali na mambo mengine. Alikuwa akiwafanyia matambiko wachimbaji wengi wa dhahabu ili wakiingia mgodini wapate dhahabu kwa urahisi, sambamba na wafanyabiashara wengine. Umaarufu wa baba ulisababisha hata sisi watoto wake tuwe maarufu sana, hasa mimi ambaye muda mwingi nilikuwa nikiongozana naye kila alikokuwa anakwenda, kuanzia kwenye matambiko maporini, kwenye mazindiko migodini, kuchimba dawa misituni, mpaka kilingeni kwake alikokuwa akifanyia shughuli zake za uganga. Wengi walikuwa wakifupisha jina langu kwa kuniita Togo, na hilo ndio lilikuwa maarufu kuliko hata jina langu halisi. Nakumbuka maisha yangu ya utotoni yalikuwa ya raha sana kutokana na jinsi baba alivyokuwa akinipenda. Hata ndugu zangu wengine tuliozaliwa nao pamoja walikuwa wakinionea wivu kwa jinsi nilivyokuwa nikipendwa na baba. Maisha yaliendelea vizuri, nikawa naendelea kukua huku pia nikijifunza mambo mengi aliyokuwa akiyafanya baba katika kazi zake. Mambo yalianza kubadilika siku moja tukiwa msituni na baba kutafuta dawa. Baba akiwa ameinama akichimba mizizi ya mti wa mtangetange ambao ulikuwa ukitumika kwa kutibu magonjwa mengi hata yale yaliyoshindikana hospitalini. Ghafla alivamiwa na kundi la popo waliokuwa wakipiga kelele kwa nguvu. Baba akawa anahangaika kujaribu kuwazuia popo hao ambao waliendelea kumzonga hasa sehemu za kichwani. Akiwa anaendelea kupambana nao, nilimshuhudia akifanya tukio ambalo sikuwahi kumuona baba akilifanya hata mara moja. Kwa kasi ya kimbunga aliyeyuka na kupotea eneo hilo. Nilibaki nimepigwa na butwaa nikiwa ni kama siamini. Ghafla wale popo baada ya kumuona baba amepotea kimiujiza, walitawanyika na kupotea eneo hilo huku akiendelea kupiga kelele kwa nguvu. Nikawa nageuka huku na kule kumtazama baba bila mafanikio. Hofu kubwa ilitanda kwenye moyo wangu.
Unashangaa nini Togolai?
Sauti ya baba ndiyo iliyonizindua kutoka kwenye lindi la mawazo. Nikashtuka kwa nguvu. Cha ajabu, baba alikuwa amesimama pale pale alipokuwepo akiendelea na kazi yake ya kuchimba mizizi ya mti wa mtangetange kama hakuna kilichotokea. Baba, mbona sielewi?
Huelewi nini tena?
Popo hawajakuumiza, alisema baba huku akiacha kazi aliyokuwa akiifanya na kunisogelea.
Popo wamefanya nini? Mbona sikuelewi Togo?
Sikutaka kuamini kama kweli baba alikuwa haelewi nilichokuwa nakizungumza. Alinisogelea na kunishika begani.
Uko sawa?
Ndio baba, niko sawa. Nilibabaika kidogo, nikamwona baba akigeuka huku na kule kama mtu aliyekuwa akitafuta kitu fulani, na mimi nikageuka usawa macho yake. Ghafla macho yetu yaliganda eneo moja. Nilipatwa na mshangao mkubwa kwa nilichokuwa nikikiona. Nikajikuta nikianza kutetemeka. Wanaume wawili waliokuwa uchi wa mnyama waliokuwa wamening'inia kwenye tawi la mti mkubwa uliokuwa mita chache kutoka pale tulipokuwa, wote wakitukodolea macho yao mekundu.
Unawaona wale washenzi?
Baba alisema huku akiwanyoshea kidole kutokuwa na hata chembe ya wasiwasi. Nikatingisha kichwa kama ishara ya kumjibu, ndiyo nawaona,
Wale ni wachawi wanaosumbua watu kijijini kwetu. Naona wametangaza vita na mimi, hawanijui hawa.
alisema baba. Na kama ilivyotokea mara ya kwanza, aliyeyuka na kupotea eneo lile. Wale wachawi nao wakapotea kwenye upepo wa macho yangu. Nikasikia kelele za watu waliokuwa wakilia kwa sauti kubwa kama wanaolalamika maumivu makali,
Ndiyo dawa yao, siku nyingine wakirudia watanikoma.
alisema baba. Nikashtuka tena baada ya kumuona amesimama pale pale alipokuwa amesimama mara ya kwanza pembeni yangu, lakini safari hii alikuwa akihema kwa nguvu kama mtu aliyetoka kukimbia. Nilijihisi kama nipo ndotoni. Baba, mbona sielewi kinachotokea? Nilisema, lakini kabla sijamaliza kauli yangu, macho yangu yalitoa kwenye mkono wa baba uliokuwa na jeraha na alama kama ameng'atwa na mnyama mkali, huku damu nyeusi zikimtoka kwa wingi.
Nini?
Baba alinihoji baada ya kuona macho yangu yameganda kwenye mkono wake. Umeumia baba, pole, Nilisema, lakini baba hakunijibu kitu zaidi ya kusogeza ule mkono wenye jeraha karibu na uso wake. Akawa analichunguza vizuri lile jeraha. Akasogea pale kwenye mti wa mtangetange na kuchuma majani yake, akayatia mdomoni na kuanza kuyatafuna. Kisha muda mfupi baadaye aliyatoa mdomoni na kuyabandika juu ya kidonda chake. Nikamwona akifumba macho kama ishara ya kumuonyesha jinsi alivyokuwa akihisi maumivu.
Nitakuwa sawa, usijali. Nimeshazoea kusumbuana na hawa wachawi, inabidi na wewe uwe jasiri.
Alisema baba huku akiendelea kujisafisha pale kwenye jeraha lake. Zile damu nyeusi zilizokuwa zinamtoka zikakata. Akashusha pumzi ndefu na kuendelea na kazi ya kuchimba dawa. Kwa matukio yote niliyoyashuhudia yaliufanya moyo wangu uingiwe na hofu kubwa sana. Sikuwahi kudhani kama baba anaweza kuwa na nguvu za giza kiasi kile. Siku zote niliamini alichokuwa anakifanya ni kutibu watu kwa mitishamba tu. Basi hata hivyo nilijikaza kiume na kuuficha mshtuko nilioupata. Nikaendelea kumsaidia baba na hatimaye tukamaliza kazi yetu. Wakati tunarudi kutoka misituni, baba alinisisitiza njiani kwamba sitaki kumwambia mtu yoyote kuhusu kile nilichokishuhudia, hata ndugu zangu wa tumbo moja. Akaniambia kwa kilichotokea anahisi kuna madhara makubwa yatakuwa yametokea kijijini kwetu. Unamaanisha nini baba?
Wale wachawi waliokuwa wametuvamia kule msituni, mmoja nimemuumiza sana, sijui kama anaweza kuwa yupo hai mpaka muda huu.
Kwani ni wakina nani wale?
Kwani wewe huwajui wale au hujawatazama vizuri?
Baba alinihoji na kuanza kunifafanulia. Akaniambia yule mmoja ni mzee wa kanisa pale kijijini kwetu. Aliponitajia jina lake ndio nikamtambua vizuri. Alikuwa ni mzee Mwankuga ambaye mara kwa mara alikuwa akiingia kwenye migogoro na baba kutokana na kugombea mpaka wa shamba, kwa sababu shamba letu na lake yalikuwa yamepakana. Nakumbuka kuna kipindi waliwahi kupelekana mpaka kwa balozi kutokana na ugomvi wao huo huo. Hata familia zetu hazikuwa na uhusiano mzuri. Sisi tulikatazwa kabisa kuongea wala kucheza na watoto wa mzee Mwankuga, na yeye hali kadhalika. Kwa hiyo nataka kusema mzee Mwankuga na yeye ni mchawi? Si mtumishi wa Mungu yule, na kila Jumapili anaenda kanisani, tena anakaa siti za mbele,
Mwanangu, dunia ina mengi. Hii hutakiwi kumwamini mtu. Pale kanisani waumini karibu wote huwa wanakuja kutafuta dawa kwangu. Wengine wanataka wapandishwe vyeo, wengine wanataka kujikinga na wengine wana shida mbalimbali. Usimwamini binadamu.
alisema baba. Nikabaki nimeduaa. Hizo zikawa ni habari nyingine za kushangaza sana kwangu. Sasa si walikuwa pale wawili, huyo mwingine ni nani?
Si yule mwalimu wenu Mwashambwa?
Mwalimu wetu Mwashambwa anayefundisha hesabu na yeye ni mchawi? Niliuliza kwa mshangao mkubwa huku mdomo nikiwa nimeuacha wazi. Ndiyo, hata ule mguu wake unaochechemea nasikia alikutana na kombora la kichawi ndio likampa ulemavu wa kudumu. Wewe turudi nyumbani, utasikia chochote kuhusu watu hao wawili, baba alisema kwa kujiamini. Ukimya mrefu ukatanda kati yetu, hakuna aliyezungumza chochote. Niliendelea kutembea huku nikiwa na furushi langu la dawa kichwani pamoja na panga. Baba yeye alikuwa ametangulia mbele na yeye akiwa amebeba dawa na jembe tulilokuwa tunalitumia kuchimbia dawa. Ili kufika nyumbani kwetu ilikuwa ni lazima upite nyumba kadhaa za nyasi na nyingine za bati zilizokuwa pembezoni mwa kijiji ndio uelekee nyumbani. Miongoni mwa nyumba hizo ilikuwepo pia na nyumba ya mzee Mwankuga ambaye muda mfupi uliopita baba alikuwa akinisimulia mambo yake kwamba ni mchawi. Tulipokaribia nyumbani kwa mzee huyo, baba alinionyesha ishara kuwa nisimame. Nikafanya hivyo. Tukawa tunasikia sauti za watu wengi wakilia kutoka nyumbani kwa mzee huyo. Baba akaniambia kuwa unaona? Nikashika mdomo kwa mshangao. Sikutaka kuamini kwamba kweli mzee Mwankuga alikuwa amefariki dunia. Je, ni nini kitafuatia? Endelea kubaki nami kwenye simulizi hii ya makaburi ya wasio na hatia ili kupata mwendelezo wa sehemu ya pili ya simulizi hii. Kama hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza alama ya kengele kisha subscribe. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Na hii ni TAMUUSTORY.